Ee Yesu mwema, mfalme wa amani, tunakuja mbele yako tena kukuomba wewe uliye mfalme wa amani na hakimu mwenye haki, uhukumuye yote kwa haki na kwa amani kabisa. Tunakuja mbele yako kujikabidhi, tukiikabidhi na nchi yetu mikononi mwako, tukiwakabidhi viongozi wetu mikononi mwako, tukiomba msaada wako na neema yako, tukiomba baraka zako na utukufu wako, tukiomba uso wako mtakatifu tuangaze na kutuongoza. Sisi sote ni mali yako, dunia yote ni mali yako, lakini kwa namna ya pekee wananchi wote wa Tanzania ni mali yako. Wewe unapenda tuishi katika amani na tupokee haki ya kweli. Na kusihi Baba, leo tunapoendelea na siku yetu ya pili, tusikilize e Bwana, utusikilize. E Mungu mwenye rehema na neema, tunakuja kwa moyo uliojaa uchungu na maumivu na huzuni pia, tukikusihi uturejeshee amani yetu, tukikusihi utupatie haki katika kila lolote. Tunakuja mbele yako tukiomba msaada wako kwa maombezi ya Maria Mtakatifu, mama yako mpenzi na mama yetu pia, usikilize sala zetu, kwa sababu uhuru wetu umewekwa katika mikono ya mama huyu mtakatifu sana, na kwa sababu hiyo tunajikabidhi katika mikono yako Mwenyezi Mungu, kwa maombezi ya Maria Mtakatifu, mama malkia wa amani na malkia mwenye haki. Tunaomba uwe na sisi e Bwana, na utusikilize e Bwana. Nasi sote ndugu zangu wapenzi, tuelekeze mioyo yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo sasa, tukiwa tumepiga magoti kama alama ya kujisalimisha, alama ya kuomba, alama ya unyenyekevu, huku tukiomba toba kwa ajili ya wale waliopoteza haki na waliopoteza amani yetu katika nchi yetu, tukikusihi wahurumie na uwasamehe, lakini wakati huo tukikuomba wewe mwenyewe utende haki na wewe mwenyewe utupatie amani ya kweli. Tusikilize e Bwana, utusikilize. Sikia sala zetu e Bwana, na usikilize maombi yetu na mlio wetu. Na sasa ndugu zangu wapenzi, basi hebu tuende mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Ekaristi Takatifu, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tukasali kwa imani sala hii ya Salamu Maria ambayo ilitamkwa kwa kinywa cha malaika Gabrieli, sisi nasi tukaitamke ili iwe ufunguo wa neema tunazoziomba na nguvu tunayoitamani na haki na amani tunavyovitamani. Twende tusali kwa imani kabisa, sio kwa kukimbia, lakini kwa utaratibu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, Tunakimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tukimbiliapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amen. Sasa tumia muda kidogo wa ukimya mbele ya Ekaristi Takatifu. Tumia kidogo muda wa ukimya huu ukisema na Yesu. Kabidhi, omba, sali, sema naye, ukimlilia kwa machozi, kwa namna yoyote ile, kuhusu haki na amani ya nchi yetu. Basi tunatoa muda mfupi wa ukimya, dakika kadhaa, ili wewe mwenyewe upate nafasi ya kusema na Yesu Kristo, ya kusema na Mungu Baba, ya kusema na Mungu Roho Mtakatifu.
Sasa kwa imani kabisa na kwa matumaini makuu tumuombe Bikira Maria ambaye ndiye aliyekabidhiwa uhuru wa nchi yetu, asimamie haki na amani ya nchi yetu na atujalie tuweze kurejeshewa haki na amani kwa wananchi wote wa Tanzania bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali rangi, bila kujali mahali watokapo na bila kujali matabaka mbalimbali tuliyokuwa nayo. Tusali litania ya Mama Bikira Maria kwa imani kabisa. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utusikie. Baba wa mbinguni Mungu, Mwana mkombozi wa dunia Mungu, Roho Mtakatifu Mungu, Utatu Mtakatifu Mungu mmoja, Maria Bikira Mtakatifu mkuu wa mabikira, Mama wa Kristo, Mama wa Kanisa, Mama wa huruma, Mama wa neema ya Mungu, Mama wa matumaini, Mama mtakatifu sana, Mama mwenye usafi wa moyo, Mama usiye na doa, Mama usiye na dhambi, Mama mpendelevu, Mama mstaajabivu, Mama wa shauri jema, Mama wa Muumba, Mama wa Mkombozi, Bikira mwenye utaratibu, Bikira mwenye heshima, Bikira mwenye sifa, Bikira mwenye enzi, Bikira mwenye huruma, Bikira amini, kioo cha haki, kikao, chombo cha neema, chombo cha heshima, chombo bora cha ibada, waridi lenye fumbo, mnara wa Daudi, mnara wa pembe, nyumba ya dhahabu, sanduku la agano, mlango wa mbingu, nyota ya asubuhi, afya ya wagonjwa, makimbilio ya wakosefu, mfariji wa wahamiaji, mfariji wa wenye uchungu, msaada wa Wakristo, malkia wa malaika, malkia wa mababu, malkia wa manabii, malkia wa mashahidi, malkia wa waungana, malkia wa mabikira, malkia wa watakatifu wote, malkia uliyeumbwa pasipo dhambi ya asili, malkia uliyepalizwa mbinguni, malkia wa Rozari Takatifu, malkia wa familia, malkia wa amani, Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu. Tuombe. Ee Bwana Mungu, twakuomba utujalie sisi watumishi wako tuwe siku zote na afya ya roho na mwili, na kwa maombezi matukufu ya Maria Mtakatifu, Bikira daima, tuokolewe na mashaka ya sasa, tupate furaha za milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kumbuka.
Tuchukue sala ya kuiombea Tanzania. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, Baba wa mataifa yote na wa watu wote, utuangalie kwa macho ya huruma sisi watu wako wa Tanzania, ambao nasi sasa twahesabika kati ya mataifa ya dunia. Kwa baraka yako uhuru wetu huu wezeshe kuishi maisha mema zaidi kadiri wastahilivyo wana wa Mungu. Tunakuomba nchi yetu iwe ya amani, waliopotea wapatikane na waliotekwa wapate uhuru wao, walioumizwa wapone na waliouawa wapate uzima wa milele, na uovu ukome katika nchi yetu. Tunakuomba ubadilishe nyoyo za watenda maovu na washirika wao katika uovu, ili zikuelekee wewe, kwani sisi tulio wanyonge hatuna uwezo wa kuzibadilisha. Waangazie watawala hawa sheria wanazotunga kwa kutufaidia kwa mambo mema ya hapa duniani, zipatane na wewe uliyetuumba kwa ajili yako. Wajalie watu wetu wote paji lako la imani, tukiwa mahujaji wa matumaini, tuthibitishe tusishindwe kupambana na maovu yawezayo kutufikia kutoka nje au ndani. Tupe hekima ya kutafuta ukweli katika mambo yote na kuishi katika amri zako. Ee Mwenyezi Mungu, uongozi wa kweli unatoka kwako. Tunakuomba ujalie wale watakaosimamia na kuishi demokrasia ya kweli, haki na amani katika nchi yetu, ili haki ituletee amani ya kudumu. Washa nyoyo zetu na mapendo yako ya kimungu yatakayotuwezesha kushinda utengano, ushindani na chuki ya ukabila au taifa, na tuunganishe wote katika muungano wa kindugu utakaotuwezesha kwa msaada wa neema yako kutufanya tuwe umoja katika wewe Baba wa wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bikira Maria Mtakatifu, mkingiwa dhambi ya asili, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sakramenti
Umewapa mkate utokao mbinguni. Tuombe. Ee Bwana Yesu Kristo, umetuachia katika sakramenti ya ajabu ukumbusho wa mateso yako. Basi twakuomba utujalie kuyaheshimu hivi mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu mafaa ya wokovu wako, unayeishi na kutawala milele na milele.